Kama kawaida, mtazamaji wa Kishamba TV, mambo vipi? Tupo hapa maeneo ya Kinondoni Studio katika kijiwe cha magazeti. Tunasoma magazeti na mashabiki mbalimbali wa soka, lakini kubwa zaidi tunafahamu ni jana Young Africans wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo. Leo ni Simba wapo kibaruani na Coastal Union, bila kumsahau Azam FC na Singida Big Stars. Nipo na mwenzangu hapa Mr. Magazeti Kasim Morris, namuona yuko vizuri. Uko vizuri? Mambo yakwendaje?
Yes, mimi niko vizuri, mambo yangu mimi yanaenda safi.
Jambo zuri.
Yes.
Bwana, tuna magazeti mawili kama kawaida, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport.
Sports Extra.
Kabisa kabisa.
Yes.
Mimi nimekamata Mwanaspoti na wewe una Sport Extra.
Mimi na Sports Extra kama hivi linavyoonekana mkononi mwangu.
Ndio.
Habari kubwa ni kwamba kama tunavyoelewa jana Yanga amecheza na Namungo.
Ehe.
Sasa habari kubwa ambayo imemezwa hili gazeti ni kwamba Yanga hii haizuiliki. Mastaa Yanga wamvuruga Gamondi.
Yanga haizuiliki. Mbona
Mastaa Yanga wamvuruga Gamondi. Bwana, kwanza umeangalia mchezo wa jana?
Mchezo wa jana kwa kweli sijauangalia kwa sababu nilikuwa niko busy.
Kaka, acha. Ngoja kwanza. Kwanza unanipiga kaka.
Ngoja. Nimekuja kuangalia dakika za mwisho.
Unanipiga kaka.
Ni kweli kidogo sana.
Jana umeangalia mchezo hujaangalia?
Kweli. Niseme ule ukweli ni kidogo sana.
Bwana, Yanga hii haizuiliki.
Haizuiliki?
Sawa, mastaa wamvuruga Gamondi.
Hapo ni lazima mvuruge kwa sababu swali sema 5G. Sasa 5G jana haikuwepo, kwa hiyo lazima wavurugane.
Kwani 5G ilikuwa ni kwa Gamondi, ilikuwa ni kwa mashabiki?
Kwa sababu Gamondi yeye kikosi chake ndicho kinachompa matokeo, sawa? Kwa hiyo jana mpira uliochezwa umemvuruga kichwa kwamba kumbe hii ligi ndio ilivyo. Kuna watu wanakaza. Yale maneno ya sio akina Ally Kamwe, sio ya nani, yanayowapa sasa kichwa kwamba sijui Yanga iko vizuri. Sawa? Lakini kitu kilichotokea jana ni mfano ambao yani ndio muendelezo kwamba kuna vijana pia wanakuja ambao wanakaza zaidi ya hawa. Sasa huyu mzee lazima kichwa kimuume.
Bwana, Yanga hii yamvuruga Gamondi. Wewe mastaa wamvuruga Gamondi. Yanga hii haizuiliki. Wewe kama shabiki wa Yanga unapata picha gani hapa kutokana na mchezo wa jana? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Hassan Kipai. Yanga hii haizuiliki. Mastaa Yanga wamvuruga Gamondi.
Wewe unapata picha gani hapo? Unafikiri ni mastaa wepi ambao wamemvuruga Gamondi kutokana na mechi ya jana?
Kutokana na kikosi cha Yanga ni kweli wamemvuruga Gamondi. Kwa sababu ile mechi imechezwa na Yanga wamekosa nafasi nyingi sana. Kutokana na kukosa nafasi nyingi sana Gamondi kweli alivurugika.
Bwana, Gamondi kweli alivurugika kutokana na kikosi cha Yanga. Mbrazili apangua kikosi Simba. Simba leo inacheza dhidi ya Coastal Union. Wewe ni mwana Simba, unaiona leo Simba ikitoboa?
Simba itatoboa, lakini vile vile naweza nikasema kwamba dakika 90 ndo zinaongea kwa sababu mimi ni mwana Simba kweli. Lakini lazima tuseme kwamba pia mchezo ni dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 zitaongea. Na huyu Mbrazili huyu ni lazima apangue kikosi kaka. Lazima apangue kikosi kwa sababu Coastal Union sio wabaya unajua.
Bwana, Yanga yarejea kileleni kibabe Namungo wakiona cha moto. Bwana brother, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Safi safi.
Mpaka umepoa hivi.
Hamna, sijapoa, niko vizuri.
Wewe wakuitwa nani?
Mimi naitwa Joel.
Bwana, Yanga yarejea kileleni ya Namungo wakiona cha moto. Game ya jana umeiangalia?
Game ya jana nimeiangalia.
Umeionaje?
Nimeiona tu iko vizuri, kisema Gamondi amechemka kidogo.
Amechemka kidogo. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Amechemka kidogo. Shabiki wa Simba.
Leo Simba yuko mgodini leo.
Tunapambana.
Anachomoka?
Anachomoka. Anachomoka.
Ngapi leo?
Anachomoka mbili. Anachomoka.
Bwana Teddy, hayo ndiyo yaliyojiri kunako gazeti la Sports Extra asubuhi hii ya leo, lakini kuna habari inasema Man City yapewa mapema kombe la UEFA.
Ndio. Mapema sana.
Sijajua kwenye Mwanaspoti leo kata kiu ya michezo kuna habari gani huko kubwa?
Mwanaspoti kuna habari nyingi, lakini kubwa zaidi ni wala 1-0 haturingi. Yanga yarudi kileleni, yawekewa milioni 100 mezani.
Bwana.
Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Uko vizuri?
Kama ndio.
Jana tulikuwa wote hapa. Yanga umeionaje?
Kwanza nawapa hongera, wameshinda gemu yao, japokuwa ilikuwa ni gemu ngumu.
Ndio.
Na Mungu nao nawasifia, wamecheza vizuri. Ni mchezo tu wa makosa, mfanya makosa wameadhibiwa.
Umeadhibiwa. Hivi kuna shabiki wa Yanga, hebu sogea hapa kwanza nikuone. Mambo?
Poa vipi?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Hivi jana wakati mechi inaendelea pale dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, 70 na ngapi, ulikuwa na pressure gani? Yaani timu inashambulia, inapata nafasi na haipati goli.
Yaani pale pressure sio kama nakuwa na pressure, nilijua tu muda ni bado. Wamebana. Najua watu walibana sana. Sababu gani mechi alikamia sana.
Na liliokocha ni kocha wetu, kwa anajua mbinu zote za Yanga. Kwa hiyo amemtekenya kidogo Gamondi akacheka, lakini akasema bado bado uniwezi sana.
Aliwashika.
Aliwashika, lakini alichoshika kidogo, ila akasema huyu ananichezea. Kwa hiyo ngojea kwanza nimfanyie hesabu mwenyewe ajue kama mimi najua.
Hey, bwana we, Simba ni mambo mawili tu. Leo bwana kuna mchezo wa Simba na Coastal Union saa 10 pale katika dimba la Uhuru. Mashabiki wa Simba mko wapi kwanza hapa? Tuzungumze hii mechi ya Simba.
Bwana, mmoja kati ya mashabiki wa Simba huyu hapa.
Ndio.
Hebu muulize kwanza swali ambalo nataka kumuuliza.
Bwana, hebu tuambie leo mechi ya Simba na Coastal Union, una maoni gani wewe kama shabiki wa Simba leo? Unaonaje leo? Hali ikoje?
Anaiona mechi itakuwa nzuri, kwa atakayepambana dakika 90 atashinda.
Atashinda.
Mbona kinyonge sana?
Kinyonge sana. Na kuna mwingine yuko hapa kinyonge sana. Vipi wewe unaonaje mechi?
Ushindi upo. Ushindi upo.
Baleke mkosa magoli.
Ile ilikuwa ni kutokuwa sawa mechi ile. Hii amejirekebisha, atapata matokeo.
Tushazoea Coastal Simba waga anapigwa sana nyingi na Simba wanapokutana. Safari hii unaonaje? Yaani Simba hii ambayo inakosa kosa magoli lakini na nani Robertinho anasema kwamba ameshajipata.
Robertinho kikosi atakachoingia nacho ndio kitakachompa matokeo. Na isitoshe pia Coast wako vizuri kiukweli. Sio kwamba wako vibaya, wamesajili. Lakini mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa.
Mkubwa ni mkubwa. Yaani kubali kataa, matokeo lazima. Iwe moja iwe mbili, lakini matokeo lazima.
Natazama hapa msimamo hapa Mwanaspoti Morris wametuwekea msimamo hapa kwenye hili gazeti. Anayeshika na pamoja ni Yanga na alama 9. Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo Nafasi ya pili.
Wako na alama 7.
Azam FC wana lamba lamba nafasi ya 6.
Na leo wako mzigoni, leo kibarua kizito.
Nafasi ya 3. Simba ndo wako nafasi ya 4. Unawatafuta. Wakishinda wanalingana na alama na Yanga.
Anatakiwa ashinde leo goli kama 5 hivi aongoze ligi pale. Goli 5 6. Kama sio 7 hivi.
Kwa Coastal. So, lakini aisha kumfunga Coastal goli 7 hizo.
Hiyo jambo la kawaida tu.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Kama alifungwa 7 anashindwaje kufungwa 5?
Coastal leo kula nyingi. Ni Coastal ile lakini na sasa hivi ni Coastal hii.
Squad zetu zikijipanga vizuri zitafika 5.
Shabiki wa Simba mwingine kwa
Bwana Coastal kuna Ibrahim Ajibu. Unaiona Simba leo ikipata tabu?
Hapana, Ibrahim Ajibu yule mtoto wetu wa nyumbani, wala hatuna pressure naye. Japokuwa leo mechi itakuwa ngumu, lakini kwa vile Simba ni timu kubwa, itamuliwa dakika 90. Mechi itakuwa ngumu.
Kwa nini umezipeleka dakika 90? Wewe kwanza ni mshabiki wa mnyama wa Yanga.
Mimi mnyama.
Kwa nini umezipeleka dakika 90? Yaani hujasema kwamba tunashinda leo goli nyingi.
Hapana, nikisema tunashinda goli nyingi nitakuwa nakosea kwa sababu mpira dakika 90. Ukasema nashinda goli nyingi unakosea. Mpira dakika 90. Cheza dakika 90 tuangalie matokeo atakavyokuwa. Japokuwa mpira una matokeo matatu.
Kuna brother hapo nyuma yako hapa na kepu hapo. Anaonekana ni mnyama huyo.
Za asubuhi.
Hapo amepoa sana.
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
We mnyama ama mwananchi?
Mimi mwananchi.
Mwananchi. Leo Simba ana kibarua, afu jana yenyewe mmefunga goli moja kwa mbinde sana.
Naam.
Mwananchi gani huyo amepoa hivyo?
Tukianza na jana kwanza, kwa mbinde sana mmefunga, alafu leo mwenzenu ana mechi tani wenu.
Sisi jana kwa mbinde kwa sababu mechi yetu na Namungo inakuwaga ngumu siku zote. Kwa hiyo mimi sishangai kwa mechi ya jana kutoka moja, uzuri tumepata matokeo. Lakini hao wenzetu kama unavyojua wanaocheza leo ni mtu na mjomba wake. Kwa hiyo
Unamaanisha nini mtu na mjomba wake?
mtu na mjomba wake hao inajulikana 8 7, kwa hiyo hao ni wamoja.
Kivipi? Msimu uliopita alimbania sana Simba.
Alimbania tu, lakini mwisho wa siku matokeo ndo yale yale yalitokea na point 3 zilipatikana.
Vipi bwana?
Hayo
Simba na Coastal ni mtu na mjomba wake.
mtu na mjomba wake wapi? Washaanza maneno, najua hizo ni kauli za kuona kabisa kwamba Simba inaenda kufanya jambo, ndo tatizo hilo. Mtu na mjomba wake vipi? Kosi mtu na mjomba wake na Simba, wakati Kosi anataka matokeo, Simba anataka matokeo.
Mtu na mjomba wake hiyo.
Hamna mjomba wake wala nani, tunachotaka sisi ni matokeo.
Tufafanulie hapo kidogo.
Wewe uliwahi kuona eti mtu kabla ya game kuanza watu wanaenda kukumbatiana, mtu unachukua kundi zima la wachezaji unakaa nao, alafu ndio unacheza nao?
Mchezo sio vita.
Nani kafanya hivyo?
Si Mgunda alikuwaga na wachezaji wa Simba?
Sasa mpira ni urafiki kaka, ni undugu.
Urafiki wapi? Urafiki baada ya mechi kuisha.
Mnapoingia katikati pale ndo michuano inaanza.
Baada ya mechi kuisha ndio urafiki upo hivyo. Lakini sio eti mechi kabla haijaanza unakusanya wachezaji wako unakaa nao pale wa Coast, Sasa wale wale.
Sasa hizo ni hofu zenu moyoni.
Sio hofu, inajulikana.
Hawa wana hofu.
Sawa, lakini ndio hivyo.
Ukweli ni hofu.
Ukweli ndio huo.
Kijana
Bwana Teddy, kuna mwana Yanga hapo. Kuna mwana Yanga Kuna mwana Yanga.
hata mkatae.
Shabiki wa Yanga namuona.
Yanga jana wameshinda lakini leo hawana furaha.
Hawana furaha kabisa. Msogea. Mbona kinyonge?
Wewe nani kasema kwamba Yanga hana furaha Yanga?
Tunakuona sura zenu zinaonekana leo.
Tunaongoza ligi utasemaje kwamba hatuna furaha?
Mlitegemea goli 5 jana.
Sisi tuna point 9.
Mlitegemea goli 5.
Point 9 magoli 11 nataka nini? Hatujaruhusu lango letu kuguswa.
5G zimekimbilia wapi?
5G
Wewe mwenyewe tuko hapa kila siku tunakutana wewe. Unasema kwamba 5G Kila mchezo uko wapi sasa hivi?
ngoja nikuelekeze. Sio kila mechi utashinda 5-5.
Anaanza kurudi nyuma tena.
Ngoja kwanza. Mimi
wanaanza tena kurudi nyuma, wanakataa
Mimi sijawahi kutamka kwamba Yanga atashinda 5-5 mpaka ligi inaisha. Hata siku hii.
Ni hivi, wanakataa
mimi kwa sababu hapa. Mimi sijawahi kutamka kwamba Young Africans atashinda goli 5 mpaka ligi inaisha. Hata siku moja. Ila mimi
ulisemaje? Wewe ulisemaje?
Mimi nishawahi kusema hivi kwamba Young Africans hii hapa sio kwamba tutashinda goli 5. Kuna siku mechi itakuwa ngumu. Si unanielewa?
Ndio.
Utakuja kushinda hata moja au utakuja hata kupoteza. Sijawahi kusema mimi hapa.
Ndio yametokea jana.
Nyie Kauli za kubadilika.
Yametokea jana.
Unaelewa? Mnaposhinda zile mlizofuliza 5-5 zile. Hapa hapa bwana wewe, huyu kijana huyu anakusikia hapo.
Sasa braza, kwa kikosi cha Yanga na aina ya football ya kisasa, ulitegemea kwamba Yanga mpaka mwisho wa msimu atakuwa analisha mtu goli 5 tu?
Kwa kweli kwa mpira hauwezi ukajiwekea kwamba mimi nitafunga 5 kila mechi.
Sasa si mashabiki.
So mashabiki hasa unasikia so mashabiki, kuna siku anaanza msemaji, mashabiki wanalipokea, wanapolipokea washabiki sasa ndio inakuwa inawaka kusema, lakini sasa unasema kwa
Ngoja kwanza. Ulimsikia Ali Kamwe akisema kwamba mechi na Namungo tunashinda goli 5?
Yeye amesema
au ulimsikia Gamondi anasema kwamba tunaenda kushinda goli 5?
Basi alisema hivi. 5 kila mechi. Katika ligi kuna mechi 30. Subiri sasa nakueleza. Kwenye hii ligi kuna game 30. Katika game 30 wanaondoka na mabao 150.
Mabao goli Yanaweza akawa hata 150 akazidi.
150 kila mechi, 5 kaka. Sasa nini ambacho nakikataa hapa?
Kuna siku mtu atakumbatia 10. Hicho ni kitu cha kawaida.
Hatujasema
8, ngoja. Na ndio maana akakwambiaje kwenye ligi sisi tunaweza tukamaliza hata magoli 200 kwa sababu gani? Leo tumeshinda moja, kesho tunaweza tukakutana sisi na timu yoyote akakumbatia 10, 8, 7. Hiyo kawaida kwa Yanga hii.
Sio hivyo sasa.
Yaani jana angalia.
Kaka.
Yaani jana wale na Mungu alikuwa na Mungu wao.
Kaka, Sisi tunakukubali.
kwa sababu gani? Tumefika mara nyingi kwenye goli lao. Umeelewa?
Sisi tunakukubalia. Mtani wako leo anaingia uwanjani.
Wange confetti zikawa magoli wachezaji wetu.
Kaka, tumalize Kaka, tumalize ubishi.
Na Mungu angeondoka si chini ya goli 12.
Mtani wako leo anaingia uwanjani. Tumalize ubishi. Unaiona wapi game ya leo?
Nani mtani?
Simba na Coastal.
Simba na Coastal.
Simba acheza na Coastal. Ngoja kwanza nicheke. Simba leo mimi nakwambia hivi, ngoja kwanza.
Zungumza.
Yaani Simba leo kajitahidi sana ni sare. Huo ndio ukweli.
Coastal hii tunaijua.
Coastal hii
hapa ya mwalimu. Sio wamjua mzee. Vipensi umjui? Zahera. Zahera anaijua vizuri Simba.
Okay.
Angalia aina ya maingizo ambayo wameingiza Coastal Union.
Ndio.
Mimi naonea huruma tu Simba.
Lakini mbona Simba anajipigia tu?
Anajipigia wapi?
Kwa Coast 8 7.
Hiyo ilikuwa zamani. Mpira sasa hivi shehe mpaka anoshuka daraja apata hela. Si unanielewa? Anoshuka daraja apata hela. Na anoshika nafasi za juu kidogo anapata hela zaidi anoshuka daraja. Kwa hiyo usitegemee kwamba Coastal Union leo atakuja kudelay kwamba eti Simba mimi anifungage goli 8 sijui goli 7 ndio adelay. Yaani leo Simba mjiandae tu kisaikolojia mashabiki.
Teddy. Naona mambo yashaanza kuwa mengi sasa. Jana UEFA Champions League ilipigwa, gazeti la Mwanaspoti nyuma kuna semaje?
Huku namuona tu Pep Guardiola.
Akiwa anatabasamu.
Namuona tu Pep Guardiola.
Alafu wanasema Man City yapewa mapema kombe la UEFA.
Hiyo ni kauli ya kocha wa Madrid ndo alisema hivyo kwamba kwa haraka haraka ukisema sasa hivi mnani bingwa atakuwa ni City. Kwa sababu gani? Aina ya kikosi ambacho wanacho. Si unanielewa? Lakini ukiangalia kuna timu kama Arsenal the Gunners haizungumzwi sana. Lakini hiyo baba ni moto.
Yaani
wamempiga mtu hizi 4 kwa clean sheet.
Kwa hiyo unataka kuniambia Arsenal baada ya miaka hii mingapi kukosa UEFA anaenda kuchukua UEFA msimu huu?
Ni mapema sana kuongea hivyo, lakini ukiangalia namna ambavyo vijana wa Arteta wanacheza, timu nyingi sasa hivi zijiandae tu zitakapokutana na Arsenal. Na mimi hapa nasema hivi, Arsenal itamaliza kinara kwenye kundi lao, kundi B, sawa? Watamaliza kama kinara. Na yote ambaye atakayekutana na Arsenal kwenye 16 bora ile, Mimi namuonea huruma kwa sababu gani? Vijana wa Arteta sasa hivi wote wale wana njaa ya mafanikio. Umenielewa? Yaani ukimwangalia Jesus sawa, ana njaa ya mafanikio kwa sababu kacheza City miaka yake yote. Hakuchukua Champions League. Leo hii anakutana na Arsenal ambayo ina vijana ambao wote wenye morali, kwa sababu sasa hivi yote utakayemuingiza. Alafu mimi nawashangaa watu wengi eti wa Arsenal mashabiki wengi wa Arsenal, si Chelsea, Liverpool wanamsema Arteta eti si kamsajili yule nani Kai Havertz wa nini? Si Chelsea wamechukua tu hela zao pale. Hamna bwana. Wewe angalia mechi zote ambazo Arsenal wamecheza. Mechi zote Kai Havertz ndo mchezaji ambaye anaongoza kukimbia dakika nyingi uwanjani, kilomita nyingi sana, na ndo mchezaji ambaye anafika kwenye miguu ya wapinzani na kupora mipira, na ndio maana unaona faulu nyingi sana, anaweza akapata faulu 6-7 kwenye mechi.
Kwa hiyo tunaiona wapi Arsenal?
Arsenal. Mi Arsenal msimu huu hapa kama kweli watako, yani wataenda wataishia labda kwenye nusu.
Unaungana na kauli ya Carlo Ancelotti?
Carlo Ancelotti mimi naungana naye kwa sababu gani? City wako vizuri. Kikosi kile kile walichokuwa nacho msimu uliopita, wangebaki nacho kile kile bado wangeendelea kusumbua huku Champions League, na sasa hivi wameongeza watu zaidi. Sawa?
Kwa anatisha zaidi.
Anatisha zaidi, na mimi niseme tu mi finali naiona City na Arsenal.
Jamani, kuna shabiki wa Man U hapa? Kuna shabiki wa Man U hapa?
Mashabiki wa Man U. Mashabiki wa Man U.
Mwenye kijiwe chako.
Mashabiki wa Man U.
Wewe mwenye kijiwe chako. Bana, sisi tunaondoka, tuwape tu pole mashabiki wa Man U. Jana wamekumbatia zao goli 4-3, wamejipapatua kweli kweli. Hatari kweli kweli bana. Si kama kawaida tulikuwepo hapa maeneo ya Kinondoni Studio tukisoma magazeti na mashabiki mbalimbali wa soka, wadau wa soka, na kama ambavyo umewatazama wakitoa maoni yao, mambo ni mazuri kweli kweli. Tukutane tena hapo kesho ambako tutakuwa tunatazama magazeti ya michezo yameandika nini katika kutazama habari za hapa nyumbani na nje ya Tanzania. Nilikuwa na Mr. Magazeti Morris Kasim. Tunakutakia siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV. Mimi ni Teddy Tino. Nyuma ya kamera ni Claudio.